Oi, vipi?
Aha, Madenge.
Vipi?
Fresh, niambie.
Safi, naona upo na tambo jipya.
Tambo jipya?
Ndiyo.
Tambo lipi tena?
Namaanisha redio mpya.
Aha, hii mbona sio mpya, ni ya zamani. Ila nilikuwa siitumiagi.
Imeisha chaji nini? Mbona haiongei?
Hamna, haijaisha chaji, ila nimeizima tu.
Iwashe basi tusikilize miziki.
Ajira, ajira, ajira.
Vipi, nibadilishe station?
Usibadilishe.
Kampuni ya Dituni TV inatangaza nafasi moja kwa mtu mmoja atakayekuwa tayari kufanya kazi katika kampuni hiyo. Muombaji anatakiwa kuwa na sifa mbili tu ili kuweza kukubaliwa kufanya kazi katika kampuni hiyo. Sifa ya kwanza, muombaji anatakiwa awe amesoma darasa la kwanza hadi darasa la tatu kwa shule ya msingi. Sifa ya pili, muombaji anatakiwa awe na urefu wa futi 4. Kwa mtu atakayekuwa na vigezo vyote viwili nilivyovitaja, atakubaliwa kuanza kufanya kazi kwa malipo ya shilingi 500,000 kwa mwezi. Kwa atakayekuwa anahitaji afike ofisini Mabibo Mwisho, Dar es Salaam.
Da, wewe mwanangu Dimoso, mimi ngoja niwahi.
Wapi tena?
Naenda kuangalia mechi.
Mechi ipi?
Simba na Yanga.
Mbona leo hakuna mechi yoyote?
Naenda kuangalia marudio.
Poa.
Karibu. Ingia.
Habari?
Safi. Bila shaka umefata ajira.
Ndiyo, nilisikia tangazo lenu kwenye redio.
Hongera, umewahi, nafasi ipo.
Kweli?
Ndiyo, ila si unajua vigezo vyetu ili upate kazi?
Navifahamu, si vipo vigezo viwili. Kigezo cha kwanza mmesema ni elimu ya darasa la tatu shule ya msingi, na kigezo cha pili ni urefu wa futi 4, ambapo vigezo vyote viwili mimi ninavyo.
Sawa, ila inabidi nihakikishe kama ni kweli unavyo vigezo vyote viwili.
Utahakikishaje wakati mimi sina cheti hata kimoja?
Hakuna tatizo, hapa hatuhitaji cheti. Kwani ulisoma shule gani?
Mimi nilisoma shule ya msingi Manzese, darasa la kwanza hadi darasa la nne nikaacha shule.
Du, ila sio mbaya, kwa sababu kigezo cha kwanza ni darasa la tatu, bado kigezo cha pili ambacho ni cha mwisho, kama ukiwa nacho ndio moja kwa moja utaanza kazi.
Ehe, hiko cha pili nifanyeje?
Inabidi usogee pale ili nije nikupime futi za urefu wako.
Sawa. Yaani nikipata kazi tu, mshahara wa mwezi wa kwanza wote nitanunulia machipsi kuku nitajaza ndani.
Hii mbona hujafikia futi 4?
Mm? Acha utani basi.
Kweli? Wewe geuka uangalie mita.
Da, gundu. Au nimerogwa ili nisipate kazi?
Madenge, wewe si ulisema unaenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga? Sasa mbona upo huku?
Kausha, mimi nishachanganyikiwa.
Kwani mnafahamiana?
Ndiyo, tunakaa mtaa mmoja. Vipi, nafasi ya ajira bado ipo?
Nafasi bado ipo. Vipi, na vigezo vyote viwili?
Ninavyo.
Darasa la tatu shule ya msingi na urefu wa futi 4 unao?
Ndiyo, mi nilisoma zaidi hadi darasa la saba.
Sawa basi, mama pale nikupime futi za urefu wako. Safi, wewe una vigezo vyote viwili. Inabidi sasa hivi urudi nyumbani hadi Jumatatu ndio uje uanze kazi.
Kweli nimepata kazi?
Ndiyo.
Asante sana.
Haya.
Vipi mechi? Kashinda Simba au Yanga?
Usinichukulie poa.
Hivi mechi ilikuwa ni marudio eh?